Msikilizaji na mtazamaji unayotufuatilia katika mitandao ya kijamii, umekuwa na siku njema. Karibu sana katika awamu nyingine ya matangazo. Kwa niaba ya wengine wote, jina langu ni Silvia Mwehozi.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Umoja wa Mataifa umesema pamekuwapo na ongezeko la mauaji na mashambulizi dhidi ya Wapalestina yanayofanywa na walowezi na vikosi vya usalama katika Ukingo wa Magharibi. Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari anatarajiwa kuzikwa leo kwenye makaburi ya familia katika mji alikozaliwa wa Daura. Na Siria imetangaza kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano muda mfupi baada ya vikosi vya serikali kuingia kwenye mji muhimu kwenye jimbo la Suida. Habari kamili. Geneva. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulika na haki za binadamu imesema leo kuwa pamekuwapo na ongezeko la mauaji na mashambulizi dhidi ya Wapalestina yanayofanywa na walowezi na vikosi vya usalama katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu katika wiki za hivi karibuni. Msemaji wa kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Thameen Al-Kheetan amewaambia waandishi habari mjini Geneva, tangu mwezi Januari pamekuwapo na mashambulizi 757 yaliyofanywa na walowezi dhidi ya Wapalestina ama mali zao. Idadi hiyo ni nyongeza ya asilimia 13 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Al-Kheetan amesema Wapalestina 96 walijeruhiwa mwezi Juni pekee, hiyo ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya kila mwezi katika kipindi cha zaidi ya miongo 2 iliyopita.
Israel must immediately stop.
Israel lazima ikomeshe mara moja mauaji haya, unyanyasaji na kuvunja nyumba katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kimabavu. Israel inapaswa kuchukua hatua zinazowezekana ili kuhakikisha kuna utulivu na usalama wa umma kwenye Ukingo wa Magharibi.
To ensure public order and safety in the West Bank.
Takriban Wapalestina 966 wameuawa na wanajeshi wa Israel pamoja na walowezi tangu Oktoba 7 mwaka 2023 katika Ukingo wa Magharibi, ikiwemo Jerusalem Mashariki. Busra Al Harir. Waziri wa ulinzi wa Siria Murhaf Abu Kasra ametangaza kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano muda mfupi baada ya vikosi vya serikali kuingia leo kwenye mji muhimu kwenye jimbo la Suida. Kasra amesema makubaliano hayo yamefikiwa siku moja baada ya mapigano ya kidini kati ya jamii za Bedui na Druze kuwaua takriban watu 100. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Israel Katz katika taarifa yao ya pamoja wamedai kuwa Israel ilisaidia kuzuia utawala wa Siria kuwadhuru jamii ya wachache wa dini ya Druze na kuhakikisha wapiganaji wanapokonywa silaha katika eneo hilo lililopo karibu na mipaka ya Siria. Nchini Israel, jamii ya Druze huonekana kama watiifu na mara nyingi wanatumika katika jeshi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Daura. Mazishi ya rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari yanatarajiwa kufanyika leo kwenye makaburi ya familia katika mji alikozaliwa wa Daura. Maandalizi ya mazishi hayo yanaendelea huku usalama ukiwa umeimarishwa. Askari polisi na wanajeshi kadhaa walikuwa wakiilinda nyumba yake leo mchana, huku maafisa wa usalama waliovalia kiraia wakionekana pia wakifanya doria. Buhari alifariki dunia juzi Jumapili mjini London, Uingereza, akiwa na umri wa miaka 82. Wakazi wa Daura wamekuwa wakielekea katika makazi yake kwenye jimbo la Katsina kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mazishi hayo. Kwa miaka kadhaa, eneo la kaskazini mwa Nigeria limekumbwa na mashambulizi ya wapiganaji wa itikadi kali na magenge ya wahalifu yenye silaha. Ingawa alichaguliwa kwa nia ya kuleta mabadiliko, Buhari alishindwa kukomesha ghasia wakati wa utawala wake. Geneva. Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba mazungumzo yoyote ya amani kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine yanapaswa kujumuisha uwajibikaji kamili wa orodha ya ukiukaji wa mzozo huo kufuatia mwezi ambao mauaji makubwa ya raia yalitokea tangu mwezi Mei mwaka 2022. Wakati huo Wito huo umetolewa leo na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuiambia Urusi imalize vita vyake ndani ya siku 50, la sivyo ikabiliwe na vikwazo vipya vya kiuchumi. Liz Throssell, msemaji wa Turk, amewaambia waandishi habari kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yanahitajika mara moja ili kumaliza mateso yasiyovumilika. Amesema bado hakuna afadhali kwa mwezi Julai kwa raia wa Ukraine baada ya mwezi Juni kushuhudia vifo vingi vya raia na majeruhi katika kipindi cha miaka 3 ambapo watu 232 waliuawa na 1343 walijeruhiwa. Nairobi. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF limesema kuwa wafanyakazi wake watatu waliuawa kwa makusudi mwaka 2021 wakati wa mapigano makali katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia, na limeishutumu serikali kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kimaadili kukamilisha uchunguzi. MSF imesema wafanyakazi wote watatu waliuawa kwa kupigwa risasi Juni 24 mwaka 2021 kusini mwa Tigray. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nashukuru sana Grace Kabogo, nikutakie jioni njema. Na miongoni mwa utakayoyasikia ni mwendelezo wa yanayoendelea katika mzozo wa Ukraine na Urusi, haswa baada ya Rais Trump kuipatia Moscow muda wa siku 50 kufikia makubaliano ya amani. Na kama ulivyosikia katika taarifa ya habari, Umoja wa Mataifa umeripoti ongezeko la ghasia dhidi ya Wapalestina Ukingo wa Magharibi, na pia tutaelekea katika mkutano kati ya Beijing na Umoja wa Ulaya. Barabara kabisa, msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unaweza kuniandikia maoni yako nami nitayasoma hapo baadaye. Lakini kwanza ni safu ya uchambuzi na tunaanza na mzozo wa Ukraini na Urusi. Rais Vladimir Putin ameazimia kuendeleza vita nchini Ukraini hadi mataifa ya magharibi yatakapokubali masharti ya amani yanayotolewa na Urusi. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na ikulu ya Kremlin. Hii ni licha ya shinikizo jipya kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameipa Moscow muda wa siku 50 kufikia makubaliano ya amani, la sivyo ikabiliwe na vikwazo vipya. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Putin ambaye alianzisha uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022 anaamini kuwa mataifa ya magharibi hayajawahi kushiriki kikamilifu katika mazungumzo ya kweli ya amani. Masharti ya Urusi ni pamoja na NATO kusitisha utanuzi wake kuelekea Ulaya Mashariki, Ukraine kubaki na msimamo wa kutofungamana na upande wowote, kukubali kuyapoteza maeneo yaliyotekwa kuwa sehemu ya Urusi na ulinzi wa Warusi wanaoishi nchini Ukraine. Juhudi za Marekani za kufanikisha mazungumzo zimehusisha mawasiliano ya simu kati ya Trump na Putin pamoja na ziara ya mjumbe maalum Steve Witkoff, lakini maafisa wa Urusi wamesema mazungumzo hayo hayakuwa na mwelekeo thabiti. Huku Trump akitangaza misaada mipya ya silaha kwa Ukraine na kuonya kuhusu vikwazo vipya, viongozi wa Urusi wamekosoa hatua hiyo. Dmitri Medvedev alitaja matamshi ya Trump kuwa tamthilia ya kisiasa na yasiyo na athari yoyote, ingawa msemaji wa Kremlin Dmitri Peskov amekuwa na mtazamo tofauti.
Заявление президента США весьма серьезное.
Kauli ya rais wa Marekani ilikuwa nzito. Kuna sehemu ya ujumbe wake iliyomlenga moja kwa moja Rais Putin. Bila shaka tunahitaji muda wa kuchambua yaliyosemwa Washington. Iwapo na wakati Rais Putin ataona ni muhimu, atatoa maoni yake.
Прокомментирует.
Kujiamini kwa Kremlin kunatokana na uthabiti wa uchumi wa kivita wa Urusi ambao umeendelea kufanya vizuri licha ya vikwazo vya Magharibi. Maafisa wanasema Urusi sasa inazalisha silaha nyingi zaidi kuliko wanachama wa NATO na katika miezi 3 iliyopita imetoa zaidi ya kilomita 1400 za ardhi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesema hawatishwi sasa na vikwazo vya mataifa ya Magharibi.
Мы у нас все-таки
Idadi ya vikwazo vilivyotangazwa dhidi yetu ni kubwa mno, lakini tumeshavikabili. Sina shaka kuwa tutakabiliana na vikwazo vipya. Hii inathibitishwa hata na wachambuzi huru, wakiwemo wanasiasa wa Magharibi.
экономистов и политиков.
Wakati huo huo, bunge la Ukraine limepitisha tena hatua ya kuongeza muda wa sheria ya kijeshi kwa siku 90 zaidi, huku taifa hilo likiendelea kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ameapa kupinga makubaliano yoyote ya amani yatakayoiruhusu Urusi kutawala maeneo yaliyoyateka au kuzuia Ukraine kujiunga na NATO. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa mazungumzo yoyote ya amani lazima yajumuishe uwajibikaji wa ukiukaji wa haki za binadamu na sheria za vita. Mashambulizi dhidi ya raia na vituo vya afya yameongezeka huku shirika la afya duniani WHO likisema vifo na majeruhi wa raia vimeongezeka karibu mara mbili kati ya robo ya pili ya mwaka huu ikilinganishwa na ya kwanza.
Ilikuwa ni taarifa yake Iddi Ssessanga kuhusiana na mzozo wa Ukraine na Urusi. Na sasa tuelekee katika taarifa nyingine ambapo Umoja wa Mataifa umeripoti juu ya ongezeko la machafuko yanayofanywa na walowezi wa Kiyahudi dhidi ya Wapalestina wa eneo la Ukingo wa Magharibi. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya unatafakari kuichukulia hatua Israeli kuhusiana na vita vya Gaza, huku jeshi la Israel IDF likidai kuzishambulia ngome za kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya idadi kubwa kabisa ya Wapalestina wanaohamishwa kwa nguvu kutoka eneo la Ukingo wa Magharibi kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 1967, karibu miaka 60 iliyopita. Umoja wa Mataifa umesema operesheni ya jeshi la Israel iliyoanzishwa kaskazini mwa eneo hilo mnamo Januari mwaka huu imesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa mauaji ya safisha safisha ya kikabila. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Juliette Touma, amesema operesheni hiyo imekuwa ndefu zaidi tangu intifada ya pili ya Wapalestina mwanzoni mwa miaka ya 2000 na inaziathiri kambi kadhaa za wakimbizi katika eneo hilo. Msemaji wa afisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya haki za binadamu Thameen Al-Kheetan amesema tangu Israel ilipoanzisha operesheni yake iliyopewa jina la Iron Wall, ukuta wa chuma, kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi mnamo Januari mwaka huu, Wapalestina kiasi 30,300 wamelazimishwa kuyahama makazi yao.
Israeli settlers and security forces have intensified killings.
Walowezi wa Israel na vikosi vya usalama wameimarisha na kuongeza mauaji, mashambulizi, udhalilishaji na mateso ya Wapalestina katika maeneo yanayokaliwa ya Ukingo wa Magharibi, ikiwemo Jerusalem Mashariki, katika wiki chache zilizopita. Tangu kuanzishwa kwa operesheni ya Iron Wall, ukuta wa chuma kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi mapema mwaka huu, Wapalestina takriban 30,000 wamelazimishwa kuyahama makazi yao.
Remain forcibly displaced.
Ripoti hii imetolewa wakati Umoja wa Ulaya uliogawika ukitafakari kuichukulia hatua Israel kuhusu vita vya Gaza. Wakati haya yakiarifiwa, jeshi la Israel IDF limesema limezishambulia ngome za kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Ndege za kivita zimeyalenga maeneo ya kijeshi katika bonde la mashariki la Bekaa ambalo Hezbollah hulitumia kwa mafunzo. Wizara ya afya ya Lebanon imesema watu wapatao 6 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema mashambulizi ya nchini Lebanon yanatuma ujumbe wa wazi kwa Hezbollah, akilituhumu kundi hilo la wanamgambo wa Kiislamu linaloungwa mkono na Iran kwa kujaribu kuvijenga upya vikosi vyake kinyume na mkataba wa usitishaji mapigano ulioafikiwa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Endelea kunitumia maoni yako kupitia chaneli yetu ya YouTube, ukurasa wa Instagram na Facebook. Nitausoma hapo baadaye. Tukisonga mbele, mkutano uliopangwa kufanyika leo mjini Brussels, Ubelgiji, ili kuadhimisha miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Umoja wa Ulaya na China umeingia doa kutokana na mvutano wa kibiashara kati ya pande hizo mbili. Mkutano huo sasa umehamishiwa Beijing na utafanyika kwa siku moja badala ya mbili, kama anavyoripoti Bakari Ubena.
Kutokana na mvutano huo na baada ya mkutano huo kuhamishwa kutoka Brussels hadi Beijing kufuatia Rais wa China Xi Jinping kukataa mwaliko wa kuhudhuria, viongozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya akiwemo Rais wa Halmashauri Kuu Ursula von der Leyen na Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa watasafiri kuelekea Beijing ambako wanatarajiwa kukutana ama na Rais Xi au Waziri Mkuu Li Qiang. Hata hivyo, uwezekano ni mdogo wa kufikiwa mafanikio ya kutatua msuguano wa kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na China katika mkutano wa kilele utakaofanyika mjini Beijing wiki ijayo, hasa baada ya China kuamua kuwa mazungumzo hayo sasa yatafanyika kwa siku moja tofauti na siku mbili.